Tudondoke ndani ya mitaa na tukaone mbogo za watu zinavyochakata na tuzidi kurefresh zaidi na zaidi. Ni MULLAH Media, usiache kushare na kudondosha komenti zako, bila shaka kulike, na kwa wale wajanja tuendelee kufanya nini? Kusubscribe. Ni Princess Kalicy Toto Double J. Twende ndani ya kitaa tukadondoke na tukaone majibu ndani ya Magwaza Street. Twende zao. Brother, mimi naitwa Princess kutoka MULLAH Media. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Akili.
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 Okay, nikajua akili ule akili kwenye watoto aisee. Ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
Sasa rudia tena.
Ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
Hapo kweli sija 45, 45.
45.
Yeah.
Ni sehemu gani katika mwili wa binadamu ambayo inachukua nafasi kubwa kuliko kiungo chochote katika mwili wa binadamu?
Ni mgongo.
Ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
50.
Serious?
Sure.
Hakika?
50 ya.
Una uhakika kabisa?
Sure.
Aisee, blaza, mimi niseme kwanza kuna shavu namna hii. Ni sehemu gani katika mwili wa binadamu ambayo inachukua nafasi kubwa kuliko kiungo chochote katika mwili wa binadamu?
Ni moyo.
Hakika?
Yeah.
Una uhakika kabisa?
Yeah, unafahamu mpigo wa madundo, yaani mdundo.
Kwa hiyo kule kudunda ndio kuchukua nafasi kwenyewe.
Na inasukuma damu vipi kusafisha chakula, yaani damu ile namna gani?
Ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
Unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5 na unga kilo 10
Utasagwa ndani ya dakika ngapi?
hapo nadhani ni dakika 1 hiyo hiyo.
E bwana, ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
Dakika 25.
Eh? Ni sehemu gani katika mwili wa binadamu ambayo inachukua nafasi kubwa kuliko kiungo chochote katika mwili wa binadamu?
Tumbo.
Tumbo.
Ndio.
Serious?
Yeah.
Brother anacheka huyu. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Naitwa Princess hapa kutoka MULLAH Media. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Lunya.
Lunya. Young Lunya.
Yeah.
Bwana Lunya, ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 10, je, unga kilo 5 utasagwa ndani ya dakika ngapi?
Nachojua mimi unga uswagwi.
Ile unafanyaje?
Unga unakuwa umeshasagwa tayari.
Yes. Bila shaka tumefika mwisho wa kipindi chetu, kipindi ambacho ni cha Chepesi, ambacho kinazidi kubamba town, kipindi ambacho ni kwa ajili ya kurefresh mind. Siku ya leo nilikuwa nimekuja na maswali mawili. Swali la kwanza nikakwambia kwamba ikiwa unga kilo 1 unasagwa ndani ya dakika 5, je, unga kilo 10 utasagwa ndani ya dakika ngapi? Bwana, watu huko mtaani wamechemka kinoma noma, wengine wananiambia dakika 50, wengine wananiambia ngapi. Lakini ninachotamani ufahamu na ujue na kilicho sahihi ni kwamba bwana, sote tunaelewa kwamba unga hausagwi. Lakini pia swali la pili nilikuwa nakwambia kwamba ni sehemu gani ya mwili ambayo inachukua nafasi kubwa kuliko kiungo kingine chochote katika mwili wa binadamu? Sote tunajua kwamba sehemu kubwa ya mwili ambayo inachukua nafasi kubwa ni ngozi, na wala sio sijui nini, sio mioyo, sio mapaja. Asante kwa kuwa nami, ni MULLAH Media ndani ya Chepesi Princess Kalicy. Usiache kushare na kudondosha makomenti yako, lakini pia usiache kulike na kusubscribe kwa wale wajanja ili kuendelea kupata vipindi vingine zaidi na zaidi.